Lengo la kikao hiki leo ni kujenga na sio kubomoa. Kwa niko hapa nikiwa kama msimamizi mkuu wa shughuli za serikali kusimamia hili pia, kwa sababu mojawapo ya majukumu yangu ni kuhakikisha kwamba wananchi wangu wako salama, wana amani na utulivu, na ndio kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa. Kwa nimekuja hapa kuhakikisha kwamba usalama wetu kiongozi uko sawasawa, ili kuendelea kuruhusu shughuli hizi za serikali ambazo zinafanyika hapa ziweze kwenda vizuri. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameanza kuelezea hapa, akasema wiki mbili zilizopita alikuwa hapa kwa ajili ya kuhamasisha shughuli za maendeleo ya kwetu sisi wenyewe kama wananchi wa hapa, na shughuli ziko nyingi na tumeendelea kupata fedha nyingi, lakini pia kwa upendo wa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kama ambavyo mnajua nchi yetu tunaingia kwenye mwaka wa fedha mwezi wa 7, tunakwenda mpaka mwezi wa 7 mwaka ujao. Kwa hiyo huu tunaita mwaka wa fedha wa 24/25. Kama mkoa tumepangiwa mabilioni ya fedha ambayo tunategemea kuyapokea kutoka kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini wilaya ya Babati imepangiwa mabilioni ya fedha. Halmashauri yenu hii imepangiwa bilioni za fedha ambazo tutazizungumza hapa. Lakini kwanza tuzungumze kwanza, tumalize madukuduku. Baada ya hapo sasa niwaambie habari nzuri ambazo nimekuja nazo. Lakini wakati nataka tuanze kikao hiki, nitaomba mambo mawili. Cha kwanza nitawaomba ndugu zangu wananchi wenzangu wa Kiongozi, mridhie kikao hiki tukiendeshe na mimi nikiwa nimekaa hapa kwenye kiti. Nimekuja sana huku kwenye mikutano kama hii na nimefanya vikao vingi huku. Nadhani wilaya hii ndio imefanya vikao vingi vya utatuzi kuliko wilaya yoyote katika mkoa huu. Sijui kwa sababu gani, lakini nimekuja huku mara kadhaa. Nilipokea barua ofisini kwangu ya malalamiko kutoka kwa Mama Ana Olomi. Kutoka kwa Mama Ana Olomi. Aleta barua ofisini kwangu ya malalamiko akimlalamikia ama akimtuhumu mkuu wa mkoa aliyekuwa anaitwa Mheshimiwa Mnyeti kwamba alimnyang'anya eneo lake ambalo mama Ana alipewa na kijiji cha Kiongozi. Na kwenye barua ile alikuwa anajaribu kuomba kuona namna ambavyo ofisi inaweza kumsaidia kumrudishia eneo lake. Sasa kwenye maelezo ya barua yake ilionekana kwamba maelekezo ya urudishwaji wa eneo hili kwa kijiji yalitolewa na ofisi ya mkuu wa mkoa, ambayo kimsingi yalitolewa na ofisi yangu mimi mwenyewe. Kwa maana nyingine ni kwamba Mama Ana aliandika barua ya kunituhumu mimi mwenyewe kwa kumnyang'anya eneo lake, kwa kuwa mimi ndiye mkuu wa mkoa. Ofisi za serikali huwa zipo siku zote, wanaobadilika ni watu, lakini kiti hichi kipo. Kwa hiyo maamuzi akifanya na kiti hiki ya juzi, maana yake uliyekuja leo hao maamuzi yanakuhusu, si ndio? Sasa nimekuja hapa kwanza nikiwa kama mtuhumiwa namba 1 wa Mama Ana kwamba nilimnyang'anya eneo lake na nikawapa kijiji ambao nyinyi mlimpa Mama Ana eneo, alafu mimi nikaja nikamnyang'anya. Sasa wakati wa mazungumzo yangu mimi na Mama Ana ni kama kuna maeneo matatu nilikuwa sijayaelewa. Na kawaida nikiitaga vinani zangu vikao vyangu huwa nataka nikutanishe pande zote mbili ili tuweze kusikilizana vizuri. Na bahati mbaya sana nikimwona Mama Ana wiki iliyopita ofisini kwangu ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kumuona. Sijawahi kumuona na zaidi ya mwaka niko kwenye huu mkoa, japo nimemsikia nikaja, kumbe ndio wewe mama karibu. Sasa tulikuwa na bosi hapa, mheshimiwa mwenyekiti, lakini kwenye male matatu ambayo tuliongea niliona kama vile tumeshindwa kuelewana pale ofisini. Ilionekana kama nyinyi kijiji, wananchi ambao mlipata kukaa kikao na mkaridhia kumpa eneo Mama Ana, nyie ndio mliokataa tena, hamtaki eneo lenu Mama Ana akae. Kwa nyinyi mlimpa na baadaye mkamgeuka. Kwa nimekuja hapa ili tuweze kuzungumza, tujue ni nini shida. Baada ya hapo tutarudi kwenye sasa yaliyoamuliwa.
Baada ya vikao vyenu vile, then kiti hiki tena cha mkuu wa mkoa sasa kitoe tena maelekezo na msimamo wa serikali kwenye swala hili kwa amani na kwa utulivu. Sasa basi, ningependa nianze na Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kijiji. Tuhuma zile tulizipata pamoja, una kipi ambacho unakifahamu kabla sijakaribisha mikono ya wanakijiji wengine waweze kuzungumzia swala mama yangu, lakini ningependa nijue mara ya mwisho tulikubaliana nini kwenye kikao na makubaliano hayo yalitokana na nini mpaka tukakubaliana kwamba mama Ango au mama Ana anaondolewa pale kwenye eneo ambalo anasema kwamba alimilishwa na kijiji. Lakini je, mlimpa eneo mama Ango? Na kama mlimpa, nini kilifanya mkaja kumnyang'anya? Haya, karibu.
Asante mkuu wa mkoa. Huu mgogoro mimi nimechaguliwa 2009 kwa mara ya kwanza, kwa hiyo narudia kila awamu mpaka sasa. Lakini eneo hili kwa mujibu wa nyaraka tulizonazo, ni kweli aliomba eka 2 mwaka 2006 2007 kwa barua, na ndani ya hiyo barua kuna masharti ya kuchimba kisima cha maji, kukwangua uwanja wa mpira wa vijana na kujenga vibanda. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya makubaliano kati ya yeye na kijiji kwa muda huo, ilipita muda mrefu mpaka 2010. 2014 wananchi walifanya maandamano kwenye huo mlima kwa maana ya kwamba eneo lao linazidi kuchukuliwa, ameongeza imekuwa zaidi ya eka 10. Huu mgogoro ulienda kwa muda mrefu mpaka 2019. Mkuu wa Mkoa Alexander Mnyeti aliunda tume yenye wanasheria, watu wa ardhi, watu wote wataalamu wao. Na kipindi hicho wakati ameunda tume, serikali ya kijiji ilikuwa imevunjwa kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi 2019. Walifuata wale wazee waliokuwepo na walihojiwa, akakamilisha tume yake, kafunga ripoti, kampelekea. Akaja kufanya mkutano tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2019. Tumefanyia kwenye ile eneo ilikuwa hapo chini. Mkutano tulifanyia kule. Baada ya kuanza huo mkutano, alimhoji Mama Ango, baadaye alisikiliza wananchi na alisoma ripoti ile ya tume aliyoiunda, akamaliza mgogoro. Mgogoro ukaisha kwa maana ya kwamba zile eka 2 ambazo mama aliomba hakutekeleza yale masharti na hakutoa hata senti 5. Na hilo eneo lingine ambalo alivamia ambalo hakupewa lilirudishwa kwa wananchi, na mama yangu alipewa siku 14 kuondoa majengo yake. Baada ya hapo kijiji tulifanya matumizi ya lile eneo kwa sheria zinavyoturuhusu kwenye kijiji, tukagaia wananchi kama ploti, halmashauri wakaja wakapima na tukalipa gharama za upimaji wa beacon ploti, kila ploti baada ya mtu. Lakini mwezi wa 4 2020 tulishtakiwa. Mama yangu alituletea notes ya mahakama na mwanasheria wake. Alishtaki kijiji, alishtaki halmashauri, alishtaki mkoa. Baada ya hizo nakala kusambaa mpaka ofisi ya mkuu wa mkoa, tarehe 6 mwezi wa 4 alifanya ziara mkuu wa mkoa, alikuja tena kwenye eneo na akakuta tayari maendelezo yamekwisha anza, maana matumizi yameshaanza. Lakini katika mahojiano kati ya mkurugenzi Fuema, mkuu wa polisi Richard na mkuu wa wilaya Mama Elizabeth Kitundu, alitoa maagizo makali pale ambayo kimsingi sisi tulikuwa pembeni. Nafikiri kuna hatua aliagiza achukuliwe mama yangu hatua za kisheria. Baadaye tuliendelea hivyo, kwa hiyo tuliendelea kutumia eneo na kwenye yale mauzo ya ploti hizo kwa wananchi na fedha zilizopatikana imejenga hii ofisi ya kijiji unayoiona kuanzia msingi mpaka hapo ilipo. Ni hela ya mapato ya kijiji iliyotoka hapo. Baada ya hapo tulitulia, tulijua mgogoro umeisha. Sasa juzi uliniita kwenye ofisi yako pamoja na mtendaji wa kijiji, lakini tulipohojiwa kuhusu hili pia nilitoa maelezo kama nilivyotoa hapa na mama pia alijieleza, lakini ukasema niende kwa wananchi sasa niwasikilize na wao. Maelezo yangu yako hivyo. Lakini kwa kuwa wananchi wako hapa na wao wako ambao walikuwa kabla ya mimi pia wanaweza kaeleza ilikuwaje. Asante.
Asante sana. Jamani, tumemsikia nani mwenyekiti wa kijiji akielezea upande wa kijiji. Haya, sasa tumsikize na mama Ango naye akielezea upande wake.
Kabla hatujaanza kusikiliza wengineo. Mama Ango, karibu.
Mkoa, kwanza mimi nakushukuru sana kwa ajili ya kikao hichi. Nikupe pole na majukumu ambayo unaendeleza kila siku kwenye mkoa wetu wa Manyara. Kwa jina langu naitwa Anna Ufoo Ulomi, lakini jina ambalo nalonifahamu jina la mama yangu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka 2007 niliomba eneo kijiji cha Kiongozi. Niliomba kwa barua na nilifuata taratibu zote za serikali ya kijiji. Na mwaka huo huo, mwaka 2007, nilipata majibu kupitia serikali ya kijiji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wajumbe wa serikali ya kijiji, wajumbe 25 walikaa, nikagharamia kile kikao. Mkutano mkuu pia uliitishwa kwa ajili ya kunitambulisha na kusoma barua yangu. Nilikuwa nimeomba eneo la eka 2 pamoja na kutunza mlima ulioko mbele yetu. Ndivyo barua ile mheshimiwa, ndivyo ile barua ilivyojibiwa mwaka 2007. Mwaka 2007 niliwatafuta wapimaji binafsi kwa ajili ya kupima lile eneo. Niliipata kampuni moja ya Gwacha Information. Gwacha walipima lile eneo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kupitia ofisi ya mkurugenzi na ofisi ya serikali ya kijiji cha Kiongozi. Lile eneo lilipimwa kama jinsi nilivyokuwa nimeomba zile eka 2. Eneo lile lingine la mlima alikupimwa kwa sababu mlima ni mali ya serikali na huwa haumilikishwi wala haupimwi. Baada ya upimaji ule, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niliendeleza lile eneo kwa kujenga maduka 9, ziko nyumba, choo na kuendelea kupanda miti katika mlima ule kama jinsi ambavyo kijiji walivyokuwa wamenipa barua ya maelekezo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimeendeleza ile eneo bila mgogoro mpaka 2019. 2019, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilipata barua ya mkuu wa wilaya inayeniagiza nije kwenye kikao cha mkuu wa mkoa, kuna malalamiko ya wananchi. Nilikuja kwenye kikao kile, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa maagizo ya mkuu wa wilaya. Aliyokuwa mwenyekiti wa kile kikao alikuwa ni mkuu wa mkoa Alexander Mnyeti. Akasema nimekuja kusikiliza kero za wananchi. Wananchi wawili watatu walitoa kero zao, na baada ya kutoa zile kero, Alexander Mnyeti mkuu wa mkoa akatoa amri au akatoa maelekezo. Akasema kuanzia leo, kupitia malalamiko ya wananchi wa Kiongozi, ili eneo sio la kwako tena, nakupa siku 14 za kuvunja nyumba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, siku 14 zilipita, sikuvunja nyumba. Nikaitwa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, akiwepo mwenyekiti wa serikali ya kijiji, katibu tarafa, mkuu wa wilaya alikuwepo Elizabeth Kitundu na viongozi wengine wa serikali walikuwepo. Akanambia, mama yangu, nilikwambia vunja nyumba ndani ya siku. Hata mkitaka kuniondoa basi niondoeni kwa barua, mnipe hata fidia, nimeendeleza lile eneo. Akaniambia siwezi kukupa barua wala hatuwezi kukupa fidia. Nilipoendelea kulalamika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikamatwa nikawekwa ndani. Siku 5 nimewekwa ndani. Baada ya kutoka ndani nimetoka na magonjwa sukari, pressure na ugonjwa wa moyo. Mimi sasa hivi nahudhuria Jakaya na tatizo la ugonjwa wa moyo. Lakini pamoja na hivyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikaona sio shida. Alikuja mkuu wa mkoa Makongoro pia. Sikupenda pia kwenda mahakamani kwa haraka. Nilitaka tufanye meza ya maridhiano na serikali ya kijiji. Hata kama ni kuondoka, basi vile vya jasho langu pale nipewe, na nipewe na barua pia ya kuonesha kwamba sina haki pale. Hatujakaa sawa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, walikuja watu wa halmashauri kupima lile eneo. Nikaenda kwa mkurugenzi Foimi, alikuwepo. Kaambia, Mheshimiwa Foimi, mbona mnapima eneo ambalo nilishapima? Ule umiliki wangu mmeutengua. Akanambia umiliki wako haujatenguliwa. Sasa nikamwambia mnapimaje mchoro juu ya mchoro? Nikaenda kwa kamishna wa ardhi. Nalalamika kwamba eneo langu limepimwa juu ya mchoro bila kupewa notes na kutengua umiliki wangu ule wa kwanza ambao nilikuwa nao.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hatujakaa sawa. Nyumba zangu zilivunjwa, soko lilifunguliwa kwenye lile eneo, waliweka wapangaji wa shule, waliweka wapangaji wa kuendesha biashara kwenye ile maeneo. Nilikwenda polisi kwenda kutoa taarifa kwamba mimi nyumba yangu imevunjwa, kulikuwa kuna mali zangu kule. Je, huo ni utaratibu? Sikusikilizwa kwa sababu mimi sina mamlaka. Mimi ni mtu mmoja nao ni wengi, lakini nikasema pamoja na hayo yote, soko limefunguliwa pale kwa utaratibu gani? Nyumba zimevunjwa kwa utaratibu gani? Wapangaji wamewekwa kwa utaratibu gani? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimeendelea kulalamika. Nilivyokwenda kwa Makongoro kwenda kulalamika, akasema mimi sioni barua inayoonyesha kwamba wewe umeondolewa pale. Siwezi kufanya kazi bila barua. Serikali tunafanya kazi kwa barua. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, niliondoka, nimeendelea kulalamika na nimekuja kwako pia nalalamika. Mimi ombi langu Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lile eneo ni langu, nimepewa kwa taratibu, na kama nataka kuondolewa kwenye hilo eneo, basi taratibu za serikali zifuatwe, niondolewe kwenye lile eneo na nilipwe haki zangu ambazo nimeendeleza lile eneo miaka 18. Hilo ndio ombi langu Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Nikakutana na muktasari wa kamati maalum ambayo iliundwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa ajili ya kuchunguza changamoto hii ambayo ilifanya kazi mwaka 2019. Lakini pia nilipoenda mbele, nilipouliza nikaambiwa kwamba ripoti ya kamati hii ilisomwa kwenye mkutano ambayo ilikuwa imebeba vikorokoro vingi, ilionyesha chanzo cha mgogoro, ilivyoanza, nini mpaka ilipoishia. Sasa kabla sijamuinua mmoja kati ya waliohusika kwenye hii kamati, nilikuwa na swali moja tu la ziada kwa Mama Ana ili nijiridhishe. Wakati siku ile unapokea maelekezo ya kwamba uondoke, ulisikia taarifa ya kamati? Hukuwepo kwenye mkutano huo? Au hukuwepo kwenye mkutano wa siku hiyo? Sawa. Haya.
Alikuwepo.
Alikuwepo.
Ilisomwa pale kwenye mkutano na Mnyeti. Ndio hii tume.
Taarifa ya tume, ile tume iliyokuwa imeundwa kwa ajili ya kufanya hivi na hivi na hivi, nadhani ilikuja kuongea hata na wewe. Tume haikuja kuongea na wewe? Hukuona mtu yote wa tume kuzungumza na wewe?
Tulianza naye Sangaiwe tukaja hadi hapa.
Haya, sawa. Sasa
Jackson Kisena.
bahati nzuri sana, mmoja kati ya wajumbe waliokuwa kwenye hiyo tume iliyokuwa imeundwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa ilikuwa ni tume huru. Na naomba tu mfahamu kwamba sisi serikali kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wananchi wote wanakuwa salama na amani. Na ndio maana unaona saa nyingine mtu amejenga nyumba yake pale, amepangisha mwenyewe, serikali wala haihusiki. Uongo kweli? Anapangisha mpangaji, mpangaji akigoma kumlipa hela yake ndio anakuja kwa nani?
Serikali.
Serikali haimjui mwenye nyumba wala haimjui aliyepanga. Kwa serikali inasimama katikati katika kuhakikisha kwamba kila mmoja kati ya wale wawili anapata haki yake. Hali kadhalika ndio kazi ambayo inafanywa pia na ofisi za wakuu wa wilaya, ofisi za wakuu wa mikoa, mabaraza ya usuluhishi. Hakuna mtu anayemtuma mtu kwenda kuoa. Kila mtu anakwenda kuoa na kuolewa na mtu anayempenda. Lakini wakishindwana huko wanakuja serikalini. Wanakuja wapi? Wakati mimi naanza kazi hii, nilipopata uteuzi, kwanza nilishtuka. Sasa nikawa najua nikienda ofisini nitapewa, maofisini kuna kitu kinaitwa job description. Yaani utaratibu wa kazi zako, yani mwongozo wa kazi zako. Sasa bahati mbaya sana tulikaa kama siku 5 hivi kabla hatujaapishwa. Kwenye kundi la wakuu wa mikoa nilikuwa na mkuu wa mkoa mmoja ninayemfahamu ambaye sasa hivi ni naibu katibu mkuu wa chama bara, Comrade Mongella. Ni kakaangu sana, namfahamu. Sasa tulipokwenda kwenye kuapa Ikulu, akili yangu siku 5 nasema nikikutana tu na kaka Mongella kwanza namwambia kaka, job description atanipa nani? Niende kumwomba Mheshimiwa Rais au nikamwombe nani? Na kufika Ikulu nasubiri, tukishamaliza kuapa sasa si ndio mnaanza kusalimiana. Kaka ananifuata ananiambia, dada hongera. Naambia kaka asante. Sasa niambie hivi kazi zangu ni zipi? Job description iko wapi?
Kaka akanishika bega akaniambia, dada, kule Iringa kule mpaka wako wa yani mpaka wako wa Morogoro na Iringa ni wapi? Kaambia sio nani Ruaha. Ndio Ruaha. Kwa ukishavuka tu pale Ruaha, ukiwa kwenye lami, ukiona barabara imetoboka ndio kazi yako. Sasa ni kwamba sijamuelewa. Wakristo unawafahamu, naambia yeye. Wakigombana kanisani kule wakashindwana ndio kazi yako. Waislamu kule msikitini shughuli ikiwa pevu ndio kazi yako. Kwa kifupi, mke na mume wakigombana nyumbani huko chumbani kwao, wewe ndio kesi yako. Nikamwambia mimi nahusikaje kwenye habari ya mke na mume? Akaniambia ndio kazi yako. Kwa hiyo wewe nenda kwanza, mimi nakutakia kila la heri, wewe nenda kwanza tutakutana navyo. Kwa hiyo ndio kazi yetu sisi serikali. Mmependana wenyewe huko. Mmenyimana hela ndani, baba hajatoa matumizi. Mama kampiga baba na mwiko. Sijui nani alifanya nini, ndio kazi ya mkuu wa mkoa. Sasa yule baba na mama mimi ninawajua. Kwa hiyo ili niweze kuwahudumia lazima nisimame katikati. Kwa hata hapa sisi tunasimama katikati. Lakini masuala yakiwaga mazito na magumu, tumepewa nafasi na mamlaka za kuteua watu wachache ili waje watushauri kwenye jambo hilo husika. Kwa hiyo huwa zinaitwa tume, na ile tume inakuwa tume huru. Yaani ile tume haimjui yote kati ya wale. Nyie hebu nendeni mtuambie hawa watu wawili wanagombea nini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alifanya hilo, akaunda tume ili tume ilete ukweli kati ya kijiji na mama Ana, na anamchokoza mwenzie. Bahati nzuri wajumbe wa tume ile wote wapo na wote walisaini hizi karatasi. Mmoja wapo aliyekuwa kwenye tume ile, kwa sababu swali lilikuwa linahusiana na habari ya makaratasi na nyaraka, alikuwa ni mwanasheria wa mkoa ambaye tunaye hapa, ambaye nadhani tukimuuliza anaweza hata hii karatasi asifanye nini, asiisome, kwa kuwa hii kazi aliifanya mwaka 2019, sio jana. Mi hata sipo kwa wakati huo, nahangaika na kwangu ya dunia huko. Bwana Kisaka, ulikuwepo kwenye hii tume,
Naam. Nilikuwepo.
na bahati nzuri hawa huwa tunawaapisha kwenda kufanya kazi kwa mujibu wa taratibu zetu za kiutumishi wa umma. Haya, hebu nisaidie kunijuza fanyika, tume iligundua nini? Walalamikaji na walalamikiwa mliwahoji? Kwa sababu mama tayari keshasema ya kuhojiwa wala kuwahi kuwaona, maana tayari hapa kuna dosari.
Asante.
Tuanze mazungumzo.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tarehe 27 mwezi wa 11 2019. Tarehe 27 mwezi wa 11 2019 tulipata maelekezo tarehe 28 kwamba tumeteuliwa kuwepo kwenye kamati maalum kwa ajili ya kuchunguza mgogoro wa ardhi uliopo kijiji cha Sangaiwe kule Magugu, lakini na hapa Kiongozi. Kwa hiyo tarehe 27 tulianza kazi asubuhi, tulianzia Sangaiwe. Kule Sangaiwe kulikuwa na mgogoro kati ya Mama Ango na baadhi ya wananchi wanayezunguka, kuna maeneo ambayo amenunua kule. Kwa hiyo ilionekana kwamba yale maeneo yalikuwa ni maeneo ya serikali ya kijiji, wakatoa kwa huyu mama zaidi ya ekari 89 kinyume na utaratibu. Kwa hiyo tulivyokwenda kule, alikuwepo yeye pamoja na vijana wake. Tuliitisha ile serikali ya kijiji pale, wale watu waliokuwepo wakati huo, tuone uhalali wa yeye kupata yale maeneo. Tulikuwa na hadidu za rejea ambazo tulizifata, lakini tulipitia na nyaraka mbalimbali. Tukiwa kule Sangaiwe, ndio maana huwa anapenda mtu akisema ukweli. Tukiwa Sangaiwe, baada ya kupitia nyaraka zote, tulibaini kwamba hapa Magugu kule nyuma, tulibaini kwamba maeneo yale huyu mama anamiliki kihalali.
Sangaiwe ndio ni hapa ni kijiji kingine au?
Sio Magugu, ni Mwada.
Mwada, anamiliki yale maeneo kihalali, mengine ambayo ameweka campsite kule, lakini ni maeneo ambayo amenunua kwa wananchi mmoja mmoja kwa kadri mtu alivyokuwa na maeneo yale.
Mwada. Ukivuka Magugu inapakana na hifadhi ya Tarangire. Inapakana na hifadhi ya Tarangire. Kijiji kinachopakana na
Kwa hiyo tuliona kwamba kwenye ekari 49 zilizopo Sangaiwe, zile ekari ni za huyu mama, ni eneo lake halali, na maeneo mengine ambayo yapo sehemu nyingine kule kule. Baada ya kutoka hapo, tukaja kwenye kijiji cha Kiongozi na tulifuatana wote kutoka kule tukaja hapa.
Tulikutana kwenye ile ofisi iko hapo mbele hapo ya kilimo pale.
Jengo la kilimo.
Wakati huo mtendaji akiwa anaitwa Sabonga, na muktasari upo na tumeandika mahudhurio yale kila mmoja. Nafikiri mama atakuwa kumbukumbu zimerudi vizuri. Na issue,
Umekumbuka mama kwanza? Umekumbuka kwanza ile siku mlianzia huko chini mgogoro wako wa huko Sangaiwe?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kufika kwenye kijiji cha Kiongozi tulikuwa na issue kama mbili.
Sukari ile itashuka.
Mbona kule kwa nini usahau hii?
Moja ilikuwa ni uhalali wa umiliki wa huu mlima wa mlima Trump.
Anakarara.
Trump.
Sam.
Trump unaitwa mlima. Lakini pili ni namna ambavyo huyu mama alipata eneo la ekari 2 ambalo alijenga vibanda vya kufanya biashara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza baada ya kupitia nyaraka na baada ya kufanya mahojiano na watu mbalimbali waliokuwepo kutoka 2004 mpaka 2009, mmojawapo akiwa mzee, nashukuru amekumbuka na yeye, mambo yafuatayo yalibainika. Moja, ni kweli mwaka 2007 mama yangu aliletwa kwenye hichi kijiji cha Kiongozi na aliyekuwa diwani kama mwekezaji, na aliwafikisha hapa kwenye serikali ya kijiji kwamba ni mwekezaji ambaye anataka ajenge hoteli, aweke kituo cha mafuta na vibanda kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara. Lakini kwenye makubaliano ambayo baadaye serikali ya kijiji ilivyokaa wakakubaliana, na nafikiri ilifika paka kwenye mkutano, walikubaliana huyu mama apewe kiasi cha ekari 2 ambazo ziko pembezoni mwa barabara pale. Hizo ekari 2 anapewa kwa madhumuni ya kuwekeza, lakini afanye mambo yafuatayo. Moja, kwanza achimbe kisima cha maji, visima vya maji kwa ajili ya wananchi hawa. Ya pili, anatakiwa ajenge uwanja wa mpira kwa ajili ya wananchi pamoja na vijana wa hapa waweze kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za michezo. Tatu, alitakiwa kwenye vile vibanda alivyojenga wakina mama waweze kufanya biashara ya mama ntilie, mama lishe. Lakini lingine alitakiwa atunze mazingira yanayozunguka haya maeneo hapa. Na la mwisho, serikali ya kijiji inatakiwa pia ifaidike na uwekezaji ambao atauweka. Hayo ndio mambo ambayo yalikuwepo na yaliyokubaliwa na yalikuwepo kwenye barua ya kumkubalia sasa kwamba anapewa lile eneo. Lakini uzuri kulikuwa na miktasari ambayo walikaa vikao mbalimbali mpaka kufikia makubaliano. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ajue kwamba tulifika na hii picha aliileta yeye. Hii ni picha aliyepiga yeye mwaka 2007 wakati anakubaliwa akiwa na serikali ya kijiji na yeye yuko hapa. Sasa hii aliniletea yeye mwenyewe kwa sababu tulikuwa tuna request nyaraka mbalimbali ili tuweze kufikia kwenye ukweli wa nini ambacho kinaendelea hapo kwenye eneo la Kiongozi. Baada ya kupitia nyaraka mbalimbali na kujiridhisha na kufanya mahojiano mbalimbali, timu ile ya wataalamu na mimi mojawapo nikuwepo, tulikuja kugundua pia mama amepima na mlima. Baada ya kutuletea zile nyaraka tuliona ana mkataba wa upimaji na kampuni ya Gwacha, lakini hakuna nyaraka yoyote ile ambayo wanakijiji waliridhia pia kutoa mlima. Umeona hiyo? Kwa hiyo baada ya sisi kujiridhisha na hayo yote, timu ikaja na mambo yafuatayo. Moja, eneo la mlima, ule upimaji uliokuwa unaendelea ulikuwa ni upimaji batili. Lile eneo lilikuwa ni eneo la wananchi kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kijamii, lakini pia lilikuwa ni eneo ambalo limehifadhiwa, wananchi wanapata hata kuni na mambo mengine. Lakini pia mojawapo ya kero mpaka ule mlima umekuwa na nini, wananchi walikuwa wakikamatwa na kampuni na watu wa ulinzi. Kwa hiyo hiyo ikawa tumetolea maelekezo maoni yetu sisi kwamba eneo la mlima, kampuni ya ulinzi ambayo ilikuwa ni ya huyu mama aliwaleta kwa ajili ya kulinda ule mlima.
Kampuni gani? Ah, okay.
Lakini kibaya zaidi katika vitu ambavyo vilipelekea mkuu wa mkoa kuunda timu, pia kuna kifo ambacho kilitokea, na wananchi hao nafikiri ni mashahidi, wanafahamu. Tukawa tumeishia kwenye mlima, tukawa tumemaliza, tukaja kwenye eneo la ekari 2. Kimsingi na kiukweli lile eneo la ekari 2 huyu mama alipewa kwa kufuata taratibu zote. Yaani serikali ilikaa ikaona inafaa ni mwekezaji apewe, lakini kulikuwa na yale masharti niliyoyasema. Kwa hiyo mama hakutekeleza sharti hata moja katika yale ambayo alikubaliana na serikali ya kijiji. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo lile eneo lilipaswa kurudi kwa nani? Kwa wananchi.
Na hata tulivyomuuliza sababu za muda wote kuchimba maji, hata uwanja wa maji anasema yalikuwa yanakosekana, hata uwanja wa mpira. Kwa hiyo ilionekana kwamba mama amevunja yale makubaliano ambayo alikubaliana na nini na wananchi. Na ndio maana baadaye mkuu wa mkoa baada ya kupata hii ripoti alirudi kwa wananchi hawa hawa na alikaa nao na akawaeleza yale ambayo yaliamuliwa siku ile, yaliamuliwa pia kutokana na matakwa ya wananchi hao, kwa sababu kwenye tume hao wananchi wote hawakuwepo, lakini baada ya kuelezwa waliridhia yale ambayo timu iliona. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa kifupi ni haya. Asante sana.
Tumemsikiliza mwenyekiti wa kijiji wote, tumemsikia. Tumemsikia mama anayelalamika, tumemsikia vizuri, na tumemsikia hapa mmoja kati ya wajumbe waliokuwa kwenye tume hiyo ambayo iliundwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Natamani nisikilize wazee wawili au watatu kabla sijakwenda kwenye hitimisho langu.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mimi nataka nizungumze kwa ufupi. Majina yangu ni Juma Saidi. Na hizo picha mimi kipindi kile ndio nilikuwa mpiga picha. Mimi ndio mpiga picha nilizopiga hizo picha. Kwa kifupi, hekari zile mbili zinazozungumzwa na wananchi pamoja na yeye ni sahihi na ni ukweli wa Mungu. Kinacholeta shida, hekari zile mbili wananchi wote pamoja na serikali tulizitoa zile hekari mbili bure kwa ajili ya kufanyiwa mambo matatu: kuchimbiwa kisima cha maji, kusafishiwa uwanja, yani kuanguliwa uwanja wa michezo wa vijana, na vile vibanda kujengewa vile vibanda wa mama wapate huduma za mamalishe, uuzaji wa vyakula na nini. Kwa hiyo vile vitu vingeweza kutekelezeka kipindi hicho, mambo yangekwisha, lakini havikutekelezeka hivyo vitu. Sasa mtu mnapeana mkataba, wewe nakupa hichi na wewe unipe hiki, mimi nakupa wewe alafu wewe hujanipa mimi. Kweli maridhiano yanakuwepo hapo? Maridhiano hakuna. Na dokumenti zote hizo zinazosema ni ukweli. Mama tulimpa hekari mbili, na mimi nilikuwa mpiga picha kipindi hicho, na hizo picha nilipiga mimi. Kwa hiyo hekari mbili ni sahihi. Hii ya kujiongezea ndio hiyo inaleta mgogoro. Kwa hiyo kama kuna uwezekano huo mgogoro leo uishe. Asante, nimemaliza kwa ufupi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi kwa jina naitwa Ibrahim Isa. Wakati huo nilikuwa mjumbe wa serikali ya kijiji. Hata barua yake ya awali kabisa ya kuomba hiyo ekari mbili zilipitia kwenye kamati yangu, mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ile. Mamangu ananifahamu? Ananifahamu vizuri tu. Ananifahamu vizuri. Mkuu, ni kwamba tulipitia zile barua yake ya maombi, ikafuata taratibu zote za mapendekezo kwenye serikali mpaka kwenye mkutano mkuu, na mkutano mkuu kuridhia kwamba apatiwe zile eka mbili ili aweze kutekeleza zile ahadi zake mbili ambazo ahadi zake tatu ambazo aliziahidi kwenye barua, kwamba atachimba maji kwa ajili ya wananchi wa Kiongozi, lakini pia atajenga vibanda kwa ajili ya wamama kufanya biashara maeneo yale. Lakini tatu, alisema atatengeneza uwanja. Na baada ya muda mpaka 2014, mgogoro ulianza 2014. Baada ya kushindwa sasa kutekeleza yale, wananchi wakaanza kuhoji. Lakini kwa nini walianza kuhoji? Baada ya mwananchi mmoja kukamatwa pale, yule bwana akapelekwa magereza na hatimaye kurudi kule ikawa mpata maradhi na akafa, ikawa ndio chanzo cha mgogoro. Kwa hiyo mgogoro ulivyoanza, mheshimiwa, baada ya hapo mkuu wa mkoa aliandaa tume. Kwa bahati nzuri sana ile tume ilinishirikisha pia kwenye kutoa maoni juu ya hilo jambo. Hatimaye maamuzi yametolewa na tuliona ni sawa, kwa sababu kama ulipewa kwa sababu ya kutekeleza vitu vitatu ulivyoviahidi na hukutekeleza, maana yake mali ile haifai kuwa nayo kwa sababu hukutekeleza vilivyoviahidi. Asante mkuu wa mkoa.
Kwa taarifa, jina langu mimi naitwa Basili Remi Muhindi Mweusi, au kwa jina lingine wanazoea kuniita Wanaita mzee Sura Mbaya, Afande Sura Mbaya.
Wewe handsome namna hiyo. Nani amekudanganya maneno hayo? Yaani hapo ndio uko mzee, ulipokuwa kijana. Nyie kwani mnamdanganya?
Hapana.
Karibu.
Nilipewa jina hiyo kule Mgulani JKT. Sasa mimi nazungumzia habari za hapa. Kwa taarifa, mimi nilikuwa katibu wa kamati ya huduma ya kijiji. Wakati anaomba huyu mama ameletwa na aliyokuwa diwani wakati ule Ramadhani Mungwe, ndio aliyomleta. Amekuja ameomba na barua yake akaleta. Ametupa maneno ya kama vile mtu unalambishwa asali. Tukanyong'onyea tukampa. Ameomba eka hizi mbili. Baada ya hapo huyu mama kweli alianza kujenga, lakini kitu nilichoona tofauti na makubaliano yetu, jinsi alivyoahidi. Cha kwanza ni kama kile walichozungumza wenzangu, visima viwili, kimoja ng'ambo kule na kimoja hapa. Ya pili kiwanja cha mpira. Ya tatu vibanda vya wakina mama vya mama lishe.